Ukiona hivyo kwamba aliyekuwa ni bora zaidi, na ndio maana sasa hivi natafuta changamoto nyingine zaidi ya kwenda nje na sio kitu kingine.
Shomari, angalia kamera.
Umetisha. Mimi sio mnafiki mwanangu.
Nimetosheleza?
Umetisha. Safi sana.
Rudia tena hiyo.
Unataka kutoka nje ya Tanzania au?
Kwa hiyo ina maana
Nahitaji kutoka nje ya Tanzania kwa sababu nataka kuwapa nafasi wachezaji wengine kama wakina Duchu hao waliosajiliwa ili waweze nao kuonekana, kwa sababu mimi naona Tanzania sasa imetosha.
Hauna mpinzani.
Naona imetosha kwangu mimi.
okay, unamzungumziaje Duchu?
Duchu mchezaji yote anayefika anayekuja Simba ni mchezaji mzuri. Na mimi namzungumzia kwamba ni mchezaji mzuri na nimeona akicheza vizuri katika mechi zote na ni mchezaji ambaye mimi mwenyewe navutiwa naye.
Okay,
Shomari, umeshakuwa na uzoefu wa Simba Day, pengine matamasha kama haya ya Simba Day, kama wachezaji, wewe kama mchezaji unaona yanaongeza nini kuanza kwa mwanzo wa msimu na hata mwisho wake?
Huwa yanatuleta pamoja kwa wachezaji, wanachama na mashabiki wote. Hilo ndo kubwa ambalo mimi naliona katika Simba Day zote. Kwa hiyo kikubwa katika Simba Day ni kupata ushindi ili ule umoja wetu uweze kuendelea kuanzia mwanzo wa ligi mpaka mwisho wa ligi.
Watu tarajie nini kwenye Simba Day?
Hataje ushindi kama kawaida yetu na mpira mzuri.
hali yako ipo vipi?
Mimi niko vizuri kama unavyoniona na mazoezi kama leo nimefanya na nimemaliza, niko vizuri tu.
Kwa hiyo kwenye Simba Day utakuwepo.
Simba Day kwa nini nikose? Utambulisho utanipita.
Ushawahi kwenda nje mara ya kwanza? Kuna tofauti gani ya kipindi kile na kipindi hichi yani, na kile ambacho kilichokurudisha nyumbani kipindi kile ushakifanyia kazi kiasi kwamba unaenda kipindi hiki unaamua tena kwenda nje?
Kipindi kile nilienda, lakini naweza kusema kwamba Mwenyezi Mungu hakupenda ndio maana nikarudi, lakini mimi mwenyewe nilisoma ni matatizo gani niliokuwa nayo. Na sasa hivi najiona kwamba nimetosheleza kwenda kutafuta changamoto kwa watu, sio katika nchi yangu.
Ni nje ili barabara Afrika au ni humu humu ndani?
Yaani iwe bara la Afrika, iwe Ulaya, kokote, naona ni changamoto ambayo mimi naenda kuitafuta.
Kwa hiyo unakiri kwamba ulikuwa na mapungufu mwanzoni?
Lini?
Nakiri nilikuwa na mapungufu mwanzoni.
Unahisi alikuwa ni mapungufu gani?
Hilo ni langu mimi mwenyewe binafsi, kwa sababu naweza nikakwambia labda ni kwa sprint mpaka mwisho, huwezi kunielewa.
Okay, Shomari, wachezaji wapya wamesajiliwa na ameweza kujiunga nao kwenye kikosi, wamefanya mazoezi. Kiujumla muunganiko wa wachezaji wageni unauona vipi?
Muunganiko mzuri. Kwanza mimi nawakaribisha wajue hii ni Simba. Simba ni timu ya watu na watu ndo wanaiendesha hii timu. Kwa hiyo mimi nachowaomba au sisi wenyewe tunatakiwa tuwape support ili waweze kukionyesha kitu kile ambacho wamekionyesha huko mpaka viongozi wamependezeshewa kuwasajili. Kwa hiyo hicho ndo kikubwa.
Shomari, mara kwa mara umekuwa ukipata injury ambayo inakuweka nje kwa muda mrefu, miezi 2 mpaka 3, lakini last season haikutokea hiyo. Ni kuna special daktari ulimpata ametibu ile gonjwa ambayo ilikuwa inakusumbua mara kwa mara, injury ambayo ulikuwa unaipata imeondoka moja kwa moja.
Kwanza labda mimi niseme kwamba sikuwa napata injury ya moja, nilikuwa napata injury tofauti, lakini naweza kusema inshallah hakitaweza kutokea tena kwa sababu Mwenyezi Mungu ananilinda.
Wewe ni miongoni mwa wachezaji ambao ni vipenzi wa mashabiki wa Simba. Neno lako kuondoka nje ya nchi, huoni kama utaleta huzuni kwenye nyuso zao?
Hapana, hapana, wao wenyewe wanapenda nitoke niende nikatafute changamoto nyingine. Na najua Simba ndio sehemu pekee ambayo inatoa watu wanaokwenda nje. Kwa hiyo na imani mimi kufanya vizuri kwangu mimi msimu huu ni njia pekee ambayo itanipeleka ambako mimi napopataka.
Una surprise gani kuelekea kwenye Simba Day kwa mashabiki?
Surprise mimi ninazo nyingi na siku zote siwezi kusema kwamba naenda kukifanya kitu fulani, huwa tu uwanjani automatically huwa vinakuja. Mimi ni kama kinyonga tu.
Kwenye nafasi unayocheza unaweza kututajia beki wa kulia wa muda wote ambao ulikuwa unamuona labda akawa ni role model wako?
Kwa Tanzania, kwa Ulaya, kwa wapi?
Mention kote ulikotaja.
Wapo wengi ambao mimi nawafuatilia, hata ukiangalia simu yangu wapo ambao nawaiga vitu vyao. Lakini moja kwa moja ni Daniel Alves. Poa.
Unajisikiaje kwanza?
Mimi najisikia vizuri na Mungu anasaidia.
Leo ndo umeanza mazoezi tangu wameanza Jumatatu. Nini hasa kilikuwa kinakwamisha mpaka hujajiunga na timu kuanzia Jumatatu?
Kikubwa ni kuwa na matatizo kidogo ya kifamilia na viongozi walikuwa wanalitambua, na ndio maana umeona leo nimekuja, haikuwa tabu mimi kujiunga na wenzangu.
Umeonaje lakini mazoezi ya leo?
Na mazoezi yameenda vizuri na nimeona wenzangu wakijiandaa vizuri, na mimi pia nimewekwa katika programu ya mwalimu ambayo ya kuanza kujiandaa ili kuweza kujiunga na wenzangu.
Umejipangaje kwa msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara?
Msimu mpya nimejiandaa, naweza kusema nimejiandaa vizuri, lakini sitakuwa msemaji mkubwa, ila nataka uwanja ndio uongee zaidi.
Leo Shomari ndio umeanza mazoezi yako. Mwalimu ni kama amewakimbiza uwanja mzima. Labda hiki wewe kukimbia uwanja mzima kinajenga nini katika mwili wako?
Ni kuniweka fiti au kuniweka tayari kwa ajili ya kujiunga na wenzangu katika programu ambayo wenzangu wameifanya tangu Jumatatu.
Badiliko la wachezaji kwako tangu nafikiri umeona usajili kwamba kuna baadhi ya watu wameondoka na baadhi ya watu wameingia wapya. Badiliko la wachezaji katika timu, unahisi kwamba timu haitakuwa na mapungufu au itaongeza nini kwa kipindi hiki?
Mimi naweza kusema kwamba mabadiliko ya wachezaji yapo, lakini ukiangalia ni yale malengo ambayo timu ilijiwekea na ndo ambao mabadiliko walioweza kuyafanya. Kwa hiyo sidhani kama timu inaweza kubadilika au kupata msuko mkubwa, lakini nachokuwa na imani nacho kwamba watagaini haraka kwa sababu wao wako wachache, sisi tulikuwa msimu uliopita tuko wengi, na timu itaendelea kusonga mbele.
Kwenye tamasha la Simba Day kama Shomari, watarajie nini sasa wapenzi wa Simba?
Kama kawaida yao, mimi mchezaji wao na wananijua jinsi nilivyo. Kwa hiyo ni siku yao ya kuwapa burudani. Kwa hiyo mimi nawaomba waje kwa wingi katika tamasha lao.
Soka linabeba vitu vingi sana. Utani,
Lakini nisimwache bwana ndugu yangu hapa. Huyu bwana mimi nampa zawadi ya 40,000 kila goli moja 10,000.
kilio,
Ni hujuma, ni hujuma, ni hujuma. Staki, staki.
furaha, tambo za wasemaji.
Hii goli la Fraga, hii goli la Chama, hii goli la Miquissone, hii goli la Muzambi. Na hii bwana, hii goli la Feitoto bwana. Angesema I love you Simba angechukua 50 nyingine.
Lakini kubwa kuliko yote ni matokeo ya kushangaza, na hiyo ndiyo maana halisi ya soka. Na kifurushi hicho cha nguvu unakipata hapa hapa Sports Zone ya Plus 255 Global Radio.